Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Geita kimesema kipo tayari kuwateua wenyeviti ambao wameonyesha kufanya vibaya kwenye kipindi ambacho walikuwa madarakani. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Saragulwa kata ya Nyawilolelwa, halmashauri ya wilaya ya Geita, katibu wa siasa na uenezi CCM wilayani humo Gabriel Nyasiru amesema wao kama chama wamekuja na msimamo wa kuhakikisha watakaochaguliwa na kuwapitisha ni wale wenye viti ambao hawana makandokando kwa wananchi na ambao walikuwa wakisoma taarifa za mapato na matumizi.
Waambie leo, wenye viti wa vijiji mpo hapa? Wenye viti wa vijiji mpo hapa? CCM oye! Nataka niwakumbushe, kaeni wenye viti. Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na hii ni kauli kwenye wilaya yetu yote, chama chetu hasa sisi viongozi wa wilaya tulio na mamlaka ya kuteua wagombea wenye viti wa vijiji na mitaa, hatuendi kuteua, hatuendi kurudisha mgombea wa chama chetu kwenye kijiji na mtaa ambaye ana makandokando, ambaye kwa miaka 5 hakuwaridhisha wananchi kwenye utumishi wake, ambaye kwa miaka 5 hakusoma mapato na matumizi. Nataka niwahakikishie wenye viti, mko watatu mmesimama, kama hukuwahi kusoma mapato na matumizi ya kijiji, Chama cha Mapinduzi hauwezi kuwa sehemu ya wagombea wetu. Serikali inaleta pesa nyingi zinakuja huku chini, mnasimamia wenyewe, lakini wananchi hawajui. Wanakuja kuona darasa linaelekea kuisha, wanaona barabara inaanza kupitika, wanaona zahanati majengo tayari yamekamilika, hawajui ni pesa zimetoka wapi na zimekuja kwa kiasi gani. Wenye viti ambao hamjasoma mapato na matumizi, Chama cha Mapinduzi na mimi kama msemaji kwenye wilaya hii hatuko tayari kumteua mgombea wa CCM ambaye hakuwahi kusoma mapato na matumizi kwenye miaka yake 5. Na nyinyi viongozi wa kata tusaidieni, kwa sababu mnakaa nao. Mkitudanganya wananchi hawa watatuambia ukweli. CCM oye! Hawa wakitudanganya kwa urafiki na uswaiba, ninyi wananchi mnaopenda maendeleo mtatuambia ukweli, si ndio hivyo jamani? Tunataka tuwe na watumishi wa serikali, watumishi wa umma waadilifu na ambao wanazingatia utaratibu wa sheria pamoja na kanuni za utumishi. Sasa wenye viti wangu, kama msomi mapato na matumizi, mimi niwaombe tu hata msichukue fomu. CCM ina hazina kubwa na ina watu wengi. Mtachukua fomu na tutawakata. Na wakataji ni sisi. Wakataji oye! Wakataji ni sisi hapa. Wananchi hawa haiwezekani. Tunataka kujenga darasa, tunawaita, tunawaambia changieni 2000, 1000. Hawa wananchi hawa mnawachangisha 2000, 1000, hawana shida kwa sababu ni maendeleo ya kwao, wanachanga pesa. Hamuambii zimechangwa shilingi ngapi, kwa kaya ngapi, kwa watu wangapi. Hamuambii tumetumiaje, zimebaki au zimeisha. Halafu kesho unakuja hapa unatuambia katibu mwenezi, ninaomba uniteue nikagombee. Nitakwambia kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, pita kushoto, tunapeleka mgombea mwingine. CCM oye! Lakini hawa wakwetu wanasoma hawasomi? Msiwaonee kwa sababu niko hapa. Wanasoma hawasomi? Wengi wanasema wanasoma, kamoja kanasema hawasomi, yako katakuwa ni kanafiki. Akampendi tu mwenyekiti. Kwa hiyo wenye viti wangu, kama mnasoma mapato na matumizi na mmefanya kazi za maendeleo zilizotajwa hapa, nataka niwahakikishie nyinyi, pambaneni kushinda kura za maoni. Majina yenu huku nitawatetea na nitakuja kuwapigia debe mrudi madarakani. Na ninataka niwaambie CCM kwenye kata hii, asubuhi tunashinda, mchana tunashinda, usiku tunashinda. Kata hii haiwezi kwenda tena hata kijiji kimoja kwenye chama kingine tofauti na CCM.
Sanjari na hayo, katibu wa siasa na uenezi CCM wilayani Geita amepokea malalamiko ya wananchi juu ya swala la zahanati.
Kwa machozi tu mazuri. Ndugu diwani, umetufanyia nini hapa kanisa wewe? Mbona maneno maneno yanaondoka katika sehemu zingine? Hospitali mpaka kuoza, mpaka tofali zinaweka kuoza, alafu unatuongea uongo uongo hapa. Thank you before about. What?
Asante, tunaomba ukae sasa. Tunaomba ukae. Wala Nungwe wala Salagurwa. Mnaokaa Salagurwa na vijiji vya Salagurwa na Nyawilolelwa yenyewe ni ninyi wenyewe, si ndio? Na huyu ndio kiongozi wenu kwenye kata. Sawa sawa jamani. Nataka niwaulize, amezungumza kuhusiana na madarasa 8 kule karibu na ziwani, si ni kweli jamani? Pigieni makofi Mama Samia. Amezungumza habari ya madarasa 5 hapa shule ya sekondari mpya. Amezungumza matundu 10 ya choo. Wananchi wa hapa, ni kweli sio kweli? Sasa mzee wangu kauliza kuhusiana na swala la zahanati. Yapo matofali yanaozea hapo alivyosema, lakini lipo jengo hapo halisogei. Mtendaji wa kata, naomba uje hapa. Umemsikiliza mzee? Twende kazi.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna jengo la OPD ambalo litatumika kwenye kituo cha afya cha Saragurwa, na kwa sasa liko hatua ya renta, na kutokana na mwongozo wa serikali mwaka 2023 2024, vijiji vyote vinavyozunguka mgodi wa GGM ni lazima vipate asilimia 40 ya fedha yote inayotengwa na mgodi wa GGM. Kwa hiyo kijiji cha Saragurwa kutoka kwenye ile fedha kimetengewa Tanzania shilingi milioni 204 na zote tumezielekeza kwenye kituo cha afya cha Saragurwa. Mwaka huu mwezi wa 5 ni kituo cha afya. Tumeanza kujenga OPD ya kituo cha afya ni kubwa. Kwa hiyo tumeweka milioni 204 na mwaka huu mwezi wa 5 GGM mwenyewe wataanza utekelezaji wa ujenzi wa kituo cha afya katika kijiji cha Saragurwa. Ndio mpango uliopo.
Kamuona kwamba kapiga maji, lakini ameuliza swali la msingi sana, na ndio maana mimi sikutaka kumpuuza. Vijana walivyotaka kumtoa nikamwambia arudi, huyu mzee ana hoja, tumsikilize. Tumepata hoja yake, ni jengo hili linaloendelea kwa ajili ya kupandisha hadhi zahanati yetu kwenda kuwa kituo cha afya, si ndio hivyo? Na kuwa na kituo cha afya kuna faida kubwa sana. Huduma nyingi sana zitafanyika hapo, mpaka za upasuaji. Kwa hiyo utakuwa haulazimiki kutoka hapa kwenda Geita au Katoro au Nzela kwenda kupata huduma ya operation, mtakuwa mnaipata hapa baada ya majengo haya kukamilika na vifaa kuletwa. Sasa ujenzi ni mchakato. Wameanza kwa msingi, wamejenga boma. Serikali wametenga fedha zaidi ya milioni 200, wanaleta kwenye kituo chenu cha afya wakamilishe jengo la OPD ili baadaye wananchi muanze kupata huduma. Mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutenga fedha kuleta hapa, tuondokane na changamoto ya matibabu. Kwenye zahanati kuna baadhi ya huduma hauzipati, lakini ukishapata kituo cha afya huduma nyingi kubwa unazipata. Sasa wakati tuko tumekaa pale, wasanii, kila msanii akija anamuimba Magesa na wanataja kwamba tunashukuru kwa kuja, wakati mimi ni mwenezi wa wilaya. Kana jiuliza hao jamaa wanataka kunichonganisha na mzee wangu Magesa tena, nimekuja hapa nataka jimbo lake. Hapana. Mimi nimekuja hapa kumsemea, lakini tunataka tuchukue nafasi hii. Nimeongea naye kwenye simu wakati nimetoka pale. Yuko bungeni na nyinyi mnajua bunge limeanza, si ndio? Anatambua shughuli za maendeleo ambazo zinafanyika kwenye kata hii.
Kilio kikubwa cha wananchi ni ubovu wa miundombinu ya barabara, ambapo katibu wa siasa na uenezi wilayani humo ilimlazimu kumpigia simu meneja wa TARURA wilayani Geita Bahati Sibuye kwa nia ya kujua mikakati ya ukarabati wa barabara zilizopo kwenye kata hiyo.
Wamezungumza watu hapa kuhusiana na barabara.
Tena wengine ni wasanii wenu, kwamba barabara zinapitika, lakini ipo changamoto kubwa ya miundombinu ya kuunganisha kata yenu na Nyawilimirwa. Ipo changamoto kubwa ya barabara ya kutoka hapa Kayenze kwenda huu ukanda wa Kakubilo, Nyawilimirwa kwenda Bugulula, si ni ukweli jamani? Na huko ndiko huduma za halmashauri zinapatikana. Nimempigia meneja wa TARURA hapa, na ili nisionekane nasema uongo, nataka nimpigie mumsikie mbele yenu. Wakati anazungumza hapa diwani kwamba wametenga fedha za ujenzi wa barabara kutoka Nyawilimirwa kuja Kayenze, mimi nilichukua simu hapa jukwani kumpigia meneja wa TARURA Injinia Bahati, amenithibitishia wametenga fedha kwenye bajeti ya mwaka 2024/25 kujenga barabara kutoka Nyawilimirwa kuja kwenye maeneo yenu ili muweze kusafiri vizuri kwenda kwenye makao makuu ya halmashauri. Safi, unaongea na mwenezi wa chama tawala wilaya yetu ya Geita, Gabriel Nyasiru. Niko Nyawilolelwa hapa kwenye mkutano wa hadhara, na dakika 3 zilizopita nilikupigia simu.
Ndio mheshimiwa. Mm.
Mheshimiwa diwani amezungumza hapa kwamba upo mpango kwenye bajeti ya 2024 2025 wa kujenga barabara kutoka Nyawilimirwa kuja hapa Saragurwa.
Mm.
Sasa wewe ndo mtu mwenye dhamana na barabara kwenye wilaya yetu ya Geita.
Ndio.
Wananchi wako wengi na wanakusikiliza.
Ndio.
Karibu sana injinia.
Asante. Hiyo barabara iko kwenye mpango wa utekelezaji wa bajeti kwa 24/25 na tulianza nayo kwenye utekelezaji wa bajeti ya 22/23. Kuanzia Nyawilimirwa tunakuja Karagua. Kwa hiyo tutaendelea na utekelezaji mpaka pale barabara hiyo itakapofunguka kufika Karagua. Kwa hiyo haya ndio maelezo ya kifupi, mheshimiwa, wa utekelezaji wa barabara hiyo.
Kwa hiyo alichokisema Mheshimiwa diwani kwamba bajeti ya 2024 2025 imezingatia hilo, na wewe pia unawathibitishia wananchi hao.
Ndio.
Basi nakushukuru sana.
Asante.
CCM oye! Kwa hiyo wananchi ni waombe tuwe wavumilivu. Barabara hii inajengwa na wametaja kipande ambacho wameanza nacho. Mimi sikijui, nataka niwaulize ninyi, kipande ambacho kimezungumzwa wameanza nacho, ni kweli walishaanza nacho? Si ni kweli jamani? Kwa hiyo wanaenda kumalizia kipande kilichobaki pamoja na kujenga daraja bora la kisasa ili tuweze kuvuka hapa.
Katibu wa siasa na uenezi CCM wilayani Geita Gabriel Nyasiru, mbali na kusikiliza kero za wananchi pamoja na kuelezea shughuli za chama na maendeleo ambayo yamefanywa serikali ya awamu ya sita, ametoa pia katiba kwa makatibu wa vijiji na kaliopo kata ya Nyamwilolelwa.